Kwa habari na mambo mengi yanayoendelea katika mitandao ya kijamii, hakikisha una subscribe katika channel yetu ya P2M TV. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama nyekundu ya subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata video zetu zote tunazoziupload kila siku. Asante. Karibu tena kwenye channel yetu ya P2M TV. Mambo yazidi kupamba moto kwenye bifu zito linaloendelea kati ya Clouds pamoja na Wasafi. Jana, siku ya jana, Babu Tale kaamua kufunguka na kuongea juu ya swala zima aliloliongea Mheshimiwa Joseph Kusaga siku ya interview yake ndani ya Wasafi iliyofanywa kwenye kipindi cha Bartender, baada ya kuongelea masuala ya kuhusiana na kutopigwa kwa nyimbo za Wasafi ndani ya Clouds Media. Aliongea yeye kiupande wake kwamba ngoma yeye aliruhusu zipigwe, lakini mameneja wa Wasafi ndio waliozuia kupigwa kwa ngoma hizo kwa madai ya kwamba walihitaji barua kutoka kwake inayoongelea sababu za kutopigwa ngoma zao miaka hiyo mingapi ya nyuma. Lakini siku ya jana Babu Tale akaamua kuongelea na yeye kiupande wake kuhusiana na sababu zilizopelekea yeye wao kukataa kupigwa ngoma zao. Hem, sikiliza hii clip zeni hapa, tutapata kidogo walau mwanga wa kuelewa kwamba nini kinaendelea kati yao.
Labda mgogoro ambao ulitokea sasa Clouds.
Walianza kupiga nyimbo tukawaambia hivi, kilichowazuia ni nini mpaka leo mnapiga? Oh, mje tuombe samani. Nani wa kuomba samani? Kwa hiyo kilichowafanya wazuie ndo sisi tunataka tukijue, ndo hivyo turuhusu wapige. Very simple. Hawajawahi kupiga nyimbo ya Mbosso. Leo Mbosso wa moto, wampige leo ili iweje? Tunataka tujue kilichozuia.
Hamuoni kama moto mnaendelea kuchochea moto kama tayari?
Hakuna, ni biashara, hakuna vita.
Sababu upande wa kwanza tayari
Unajua nikwambie kitu, aliyeongea jana ni kiongozi, anajua anachokiongea. Usinishawishi niongee mengine. Sijaomba barua, sijaomba chochote.
ili muendelee sasa yani
Hakuna walipoishia, wanatakiwa waendelee pale pale. Wakati nyimbo zinazuiwa, Kusaga hakuwa kwenye media, karudi anataka nyimbo zipigwe, wakapiga once ya Mbosso, tukamwambia ishi hapo hapo, usipige. Tabia ya kutaka kuutia watu ubaya, unafiki, uongo, sijui fulani kasema hivi, haikusaidii.
Mlijaribu kuongea kwa sababu Kusaga mko naye kila siku. Na kama mnashindwa kuongea naye kwenye hili, ina maana amkagi mkaongea hili.
Tulishamwambia tunataka tujue sababu ya kuto kupigwa nyimbo. Ukianzia leo manake tunaenda kuomba samani, tumemkosea nani? Unanielewa? Story iliyokuja ni kwamba njoeni tuzungumze yaishe. Yalianza sisi hatukupigiwa nyimbo zetu na hatukufa, tuna survive. Uzima tulionao ndo tunatambia uhai tulionao. We have nothing than uhai tulionao kwenye industry. We are very strong. Wasafi ni strong base.
Natumaini umeelewa na umepata walau mwanga wa kujua nini kinaendelea kati yao kutokana na hiyo clip ambayo tumeiweka hapo. Na naamini walau sasa tunaanza kujua kuna tofauti gani kati yao. Ninachokuomba usisahau kucomment, kulike na kushare, pia kusubscribe katika channel yetu ya P2M ili kuweza kupata habari zote zinazokuja na zinazoendelea kutoka kila siku ambazo tunaziupload kupitia kwenye video zetu. Asante.